Mmemchagua Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini jukumu lake kubwa, yeye hana jambo lingine lolote, lengo lake kubwa ni kuwatumikia Watanzania kokote walipo. Ndio maana nyie Wanaisansa ni mashahidi, miaka yote mnaofahamu, wale wazee na wale vijana wakati, hali ya Isansa mwanzo haikuwa hivi. Hali yenu ilikuwa mbaya sana katika sekta ya afya, lakini Mheshimiwa Rais ameamua kufanya mapinduzi makubwa katika nchi hii katika sekta ya afya. Jambo la kwanza, ameamua sasa ujenzi wa vituo vya afya kuviimarisha kwa lengo la kuhakikisha vituo hivyo vinatoa huduma ya upasuaji. Katika mpango wa kazi wa miezi 12 tunakamilisha sasa vituo vya afya vipatavyo 210, lakini tunaenda katika vituo vipatavyo 350, na lengo letu likifika mwezi Januari tuwe tumekamilisha vituo vya afya 350 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao vituo hivyo vitakuwa na uwezo wa kufanya vituo, yani huduma ya upasuaji kama hivi sasa tunavyoelekea hapa Isansa. Jambo hili miaka yote halikuwepo, lakini ukiachia vituo vya afya sasa Mheshimiwa Rais anaenda katika ujenzi wa hospitali za wilaya. Katika bajeti ya mwaka huu 2018 2019 ametenga shilingi bilioni 105. Katika mkoa huu wetu wa Songwe tunajenga hospitali ya wilaya pale Tunduma, tunajenga hospitali ya wilaya kuimarisha kule Ileje, tunajenga hospitali ya wilaya kule Songwe. Tayari fedha katika maeneo hayo, kila maeneo zaidi ya shilingi milioni 500 imeshapelekwa. Sasa hivi Mheshimiwa Rais alichojielekeza ni kuhakikisha swala la ubadhirifu ambao fedha zilikuwa zinapaswa kuwahudumia wananchi lakini zinaenda kwa watu wachache, ameziba mianya hiyo yote kwa ajili ya fedha kupelekwa kwa wananchi. Mapato yetu ya serikali mwanzo tulikuwa tunakusanya wastani wa shilingi bilioni 800 kwa mwezi. Leo hivi serikali yetu inakusanya wastani wa shilingi trilioni 1.3 kila mwezi. Fedha hizi ndio zinaenda kutatua changamoto ya miundombinu ya barabara, swala la elimu, swala la afya. Ndio maana sasa hivi tunaona mapinduzi makubwa sana katika sekta ya afya ambayo haijawahi kutokea miaka mingine yoyote. Kituo hichi chetu cha afya kinakwenda hivi sasa hivi, maeneo mengine kwa zamani utadhani kama ni hospitali ya wilaya, sasa ni kituo cha afya. Kina mama wajawazito walikuwa wanapata shida kubwa sana, akishindwa kupata kujifungua kwa njia ya kawaida lazima umpeleke mbali kwa ajili ya kupata huduma ya upasuaji. Sasa itapatikana hapa hapa kwenu Isansa, ambao mwanzo halikuwepo jambo hilo. Huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa kadiri mlivyoandaa hivi, mimi nimefarijika sana. Nimeona watu wa Isansa jinsi gani walivyokuwa na mapenzi makubwa, lakini naomba niseme tuendelee kumwombea sana rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya kila siku. Ukiachia sekta ya elimu ambayo kila mwezi sasa hivi tunatoa takriban shilingi bilioni 23.58 kila mwezi, sio jambo dogo. Jambo hili limechochea elimu kwa kiwango kikubwa sana, sio jambo dogo. Ukiachia ukarabati wa majengo ya shule, ujenzi wa maabara, kwa mfano sasa hivi si muda mrefu tunatoa karibu shilingi bilioni 54.6 kuzipeleka katika mamlaka za serikali za mitaa ziende kufanya kazi. Utakuja kuona kwamba kila muda sasa hivi ni tushinde sisi tu wenyewe kusimamia miradi ya maendeleo, lakini ajenda ya miradi katika serikali ya awamu ya tano imejipanga kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma bora, na hii ndio serikali mliokuwa naitafuta miaka yote. Mlikuwa mnasema mnataka mabadiliko, mabadiliko ndio haya ya kuwaletea watu maendeleo. Inawezekana kuna watu wachache wakawa wananung'unika kwa sababu walizoea staili ya maisha tofauti huko zamani.